Kwa majina naitwa George Mhina, ni meneja wa EWURA kanda ya Ziwa, na kwa kanda ya Ziwa tunahudumia mikoa 7 ambayo ni Mwanza, Kagera, Shinyanga, Kigoma, Geita pamoja na Simiyu.
Niwakaribishe tena jukwaani Geita Gold Stars.
Tumekuja kwenye maonyesho haya ya 5 ya teknolojia ya madini ambayo ina kauli mbiu madini endelevu, madini kwa maendeleo endelevu.
Ndivyo nafasi inavyoonekana na wageni mnavyowaona wanaendelea kutambua na kusalimia hapa majina yenu, ili wakati mwingine wanapokuwa na uhitaji wasonge na bali za burudani.
Na sisi EWURA tumekuja kushiriki kwa mara ya kwanza na tumefurahia, ni maonyesho makubwa. Na kwetu sisi kikubwa tumetaka kuleta elimu kwa Watanzania na hasa wananchi waishio Geita na maeneo ya kanda ya Ziwa.
Kutambua ninyi ni kundi kubwa ambalo hapa tayari kuzinga mbele ya karibuni za Umoja wa Kitaifa.
Kwanza kujitambulisha EWURA tunafanya kazi gani, lakini wanaweza kutufikiaje hasa kwa watu wanaoishi huku kanda ya Ziwa.
Ninyi kujiandaa tayari mko jukwaani kwa usafi wenu, naomba mjiburudishe.
Lakini kikubwa kabisa ni kuja kuwafahamisha kuhusiana na mambo yanayoendelea hasa teknolojia. Sasa hivi kama tunavyofahamu, bei ya mafuta imekuwa ikiwa si nzuri sana kwenye soko la dunia, na hata hapa kwetu Tanzania tumekuwa tukibadilisha bei hizo mara kwa mara, na wakati mwingine zimeonekana zikiwa juu.
Karibuni sana.
Lakini nini serikali imefanya? Kwanza serikali imekuja na kuhimiza matumizi ya gesi kwenye magari. Kama unavyoona tayari kuna vituo kadhaa pale Dar es Salaam kama vitatu, na yapo makampuni pia ambayo yanahusika katika kubadilisha magari kuweka mifumo ya gesi kwa maana CNG. Kwa hiyo rai yetu tumekuja kuambia wakazi wa kanda ya Ziwa ambao wameshiriki kwenye maonyesho haya kwamba sasa hivi wanaweza wakaweza kubadilisha magari yao yakawa na mifumo yote miwili, mfumo wa gesi na mfumo wa mafuta, ili kuendana na changamoto ya kupanda mara kwa mara kwa bei za mafuta. Lakini sisi ukanda wetu huu kama unavyofahamu, bomba lile kubwa la kusafirisha mafuta ghafi kutoka kule Hoima nchini Uganda hadi kule Chongoleani Tanga, kwamba bomba lile linapita kwenye maeneo yetu haya, karibu mikoa mitatu inapitiwa, ikiwemo mkoa huu wa Geita, itapita Chato, litapita Mbogwe, litaenda Kahama na kuendelea. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali ambazo wananchi wazawa kwa maana local content wanabidi wazitumie fursa hizo. Hatutegemei kampuni za nje za Kichina, kampuni za nje kuja kufanya kazi ambazo zingeweza kufanywa na Watanzania. Kwa hiyo tunahimiza moja, ili uweze kushiriki na kupata fursa kwenye bomba lile la mafuta, ni lazima kampuni yako iwe imesajiliwa kwenye kanzidata ya EWURA na usajili ni bure. Kwa hiyo tumekuja kuwafahamisha Watanzania namna ambavyo wanaweza wakafanya usajili kwenye kanzidata yetu ya EWURA na hivyo kuweza kuchangamkia fursa ambazo zitapatikana na ule mradi wa bomba la mafuta. Na tumetengeneza kanuni mahususi kabisa ya kupanga bei na imekuwa ikifanywa marekebisho mara kwa mara. Sasa katika kupanga bei ndani ya ile kanuni kuna vitu vingi. Kwanza tunaangalia upatikanaji na uhitaji wa mafuta, kwa maana nguvu ya soko, kwa maana supply and demand. Na kama unavyofahamu kipindi kile cha corona bei zilishuka sana mpaka tukasema mafuta yalifikia Bukujero. Kwa nini? Kwa sababu shughuli nyingi za kiuchumi zilisimama. Kwa hiyo upatikanaji na uhitaji wa bidhaa ni kigezo kimojawapo. Lakini cha pili tunaangalia exchange rate, thamani ya shilingi dhidi ya dola. Sisi hatuchimbi mafuta, mafuta tunaagiza kutoka nje. Lakini kuna vitu vinaitwa premium, gharama za kusafirisha mafuta kutoka kule wanakochimbwa mpaka Dar es Salaam au Tanga au Mtwara. Lakini kikubwa chingine kuna kodi ndani yake, sawa? Kuna kodi na kuna tozo mbalimbali. Lakini kinachotofautisha sasa cha mwisho kati ya bei ya Dar es Salaam na bei ya Kigoma na bei ya Geita, baada ya mafuta kufika hapa nchini yanaingilia bandari zetu kubwa tatu ambazo ni Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Kwa sisi wa kanda ya Ziwa tunapata mafuta kupitia mlango au bandari ya Dar es Salaam. Sasa hapo sasa pia kuna kanuni kwamba unapotoka kwenye mlango, unapotoka kwenye bandari, unaposogea umbali kuna kanuni pia distance. Kwa hiyo wa Dar es Salaam atapata mafuta let's say shilingi 2800. Wa Kibaha atapata shilingi 2820. Unapokuja Dodoma 2860, unapofika Mwanza pengine 2880, na bei ya mwisho kwa sisi mfano ukanda wetu bei ambayo iko juu kabisa ni Kyerwa. Kule ndo sasa unatoka unakaribia kuingia Rwanda, Burundi. Kwa hiyo distance nayo kutoka bandarini unaposogea inaongezeka pia kwa mujibu wa ile kanuni. Kwa hiyo mafuta ya Geita yatatofautiana kidogo bei na mafuta ya Mwanza.